Right. Kuna wale wanajiita wahamasishaji, wale wanajiitwaje? Motivational speaker kwa Kiingereza, jina maarufu wanajiita hivyo.
Motivational speaker, yeah.
Kuna mtu aliwahi kusema, "Mimi nilianza na mayai mawili, sasa hivi namiliki hoteli." Kwa kawaida unafikiri hata kama ni knowledge ya uwekezaji, kauli kama hii hapa tunaweza tukaiprove kabisa kwamba is it possible mtu akaanza na mayai mawili alafu akafika level ya kufungua hoteli?
Ah, labda hiyo mimi niseme ni lugha ya picha. Ndo wakati mwingine wanasema kwamba kuna mwandishi mmoja anaitwa Kevin Kruse ameandika kitabu The Trick for the Rich. Watu wengi sana huwa tunaangalia mafanikio ya watu, lakini pia hatujui zile hustle zao kwamba wapi huku walipambana.
Walipambana.
Kwa hiyo wengi tunaona kwamba leo hii hata mimi nakukuta hapa Jerick Media Live huko vizuri, lakini sijui huko mwanzo ulitokea wapi. Kwa hiyo hizo ni lugha za picha mimi tuseme.
Okay. Lakini hizi lugha zimekuwa zikiwavunja moyo kijana mimi na vijana wenzangu, kwa sababu mimi nakuona uko kwenye gorofa, uko kwenye magari makubwa, you have a lot ambao unakuja kuniambia eti una miaka labda 20 kwenye kazi hii na ulianza na mayai mawili, lakini leo unamiliki migahawa, mahoteli na nini. Pengine ni kwa sababu labda yanaweza kuwa na uelewa huu ambao umeusema kwamba uwe na lengo, nidhamu ya fedha na kukubali kuanzia kwenye kidogo, kwamba inaweza kama ndio mmefikisha pale, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikata tamaa. Hata mtu akisikia mtu anaanza kumhamasisha masuala ya fedha, sio nini, tulianza hivi tukafika hivi, aanza kusema "Ah, ndo wale wale, ndo wale wale," kwa sababu watu hawaamini kwamba you can start kwenye kidogo alafu ukafanikisha vikubwa after time frame.
Ah, kama nilivyosema kwenye mambo ya kifedha, kuna kitu tunaita mitazamo ya fedha au tunasema financial belief. Kwa hiyo wengi tuna mitazamo mibaya.
Imani Ya fedha.
Imani. Kwa hiyo unajua tunaishi katika familia ambazo tumetokea katika historia tofauti, sawa?
Ndio.
Kuna wengine wamerithi mali, sawa?
Yeah, wamekuta viko.